Humu ndani Debora, ni bora tukupeleke kwenu. Wakija kuvamia hapa, si unaona tayari ni shida kwetu Debora. Na kama unavyojua sisi tumekuweka humu ndani, wazazi wetu hawajui. Ha? Debora, ni bora tukupeleke kwenu Debora.
Hapana, kule nyumbani natafutwa.
Kwani tu tukupeleke nyumbani?
Hapana, si unajua hata kule nyumbani natafutwa. Sasa nitarudije kule?
Dada, mimi na wazo. Kwani tusimtoroshe tukampeleka msituni?
Msituni?
Ndiyo.
Debora, upo tayari sisi tukakuficha msituni?
Hapana, naomba tu mnifiche humu ndani, humu. Mjifiche humu ndani.
Debora, naomba uwe mwelewa. Haya ni matatizo kwetu sisi pamoja na wewe. Hii ni hatari Debora, naomba ukubali.
Naomba jamani mnisaidie. Mimi naenda tu kujificha humu ndani. Nafikiri mimi nitafanyaje?
Debora, ni vyema sisi tukupeleke kwenu Debora, au kubali tu tukupeleke huko msituni.
Naomba rafiki zangu nijifiche humu ndani.
Matatizo tayari unatutafutia sisi. Wakija kuvamia hapa inakuwaje? Ni bora tu tukupeleke tukakuficha huko msituni. Sawa. Subiri sasa, kwa kuwa umekubali kukuficha msituni, subiri basi mimi nitoke nje niangalie kwamba wanakijiji bado wanapita pita, ili tujue jinsi gani ya kukutorosha. Umesikia?
Dada nini? Nini dada?
Wanakijiji wengi
Wanakuja? Mungu wangu dada.
Basi ndio tujifiche. Basi ndio tujifiche.
Mlifikiri kijiji hichi hakitawakamata? Sungusungu wangu pamoja na wajumbe wenzangu wamefanya kazi kubwa kuwakamata. Nyie ndio mnasumbua kijiji na mkajifanya kujificha, mkafikiri hatutafika huku. Hawa lazima watolewe kafara. Hakuna kumsikiliza mtu mwingine.
Ndio. Tumsikilize.
Na lazima mtolewe kafara. Yoyote yule pale atakayemficha mhalifu au mtu yoyote anayekuja katika kijiji bila mwenyekiti kufahamu, lazima atolewe kafara. Debora pamoja na Hadija wanatolewa kafara. Tunakwenda kwenye mlima wa kutoa kafara.
Ndugu mwenyekiti, mimi ninaombi. Asante sana ndugu mwenyekiti. Mimi nilikuwa naomba kwamba Debora aachiliwe kwa sababu ndugu yake ameshatolewa kafara. Basi apate msamaha. Kumuitani ndugu yake shanyongwa leo na akatolewa tena kafara. Mwenyewe ana huruma mwenyekiti, na pia ni mzazi.
Sasa huruma ndo nini wewe unazungumza nini?
Mwenyekiti. Pamoja na wenzako.
Mama, nidhamu kwa nafasi yake mama. Mama, nidhamu. Huyu mheshimiwa. Haiwezekani mama, mheshimiwa. Nidhamu
Toa
mama, nidhamu kwa nafasi yake.
Mwenyekiti. Niacheni, huo ndio unyonge mwenyekiti unanifanyia mimi. Ni kitu ambacho hakiwezekani mwenyekiti. Anamficha Debora ni Hadija na ndugu yake, na unachukua jukumu la kumchukua mtoto wangu.
Mama, nidhamu kwa nafasi yake. Mama, nidhamu kwa nafasi yake.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wahalifu waache afu unamchukua mtoto wangu mimi. Na mpaka dakika hii mwanangu simuoni. Tena mtoto wangu umempeleka wapi? Yaani bora tunadhulumu mali zetu kabisa.
Lakini kwa masharti ya kijiji hichi.
Huyu ni mheshimiwa. Huyu ni mama. Na sisi ni wajumbe.
Hakuna hicho kitu.
Kwa yote yule atakayeolewa katika kijiji kingine, lazima mila na desturi ziko pale pale, tutamtoa kafara.
Mama, nidhamu kwa nafasi yake. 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 Mama, nidhamu kwa nafasi yake.
Kama ni heshima kwa sababu mwenyekiti ndiye ananionea sana. Siwezi kuwataka radhi. Nimesema wala toeni kafara.
Mwenyekiti,
Naomba tusikilizane wananchi.
Ndio.
Sasa si mmekosea.
Debora na wenzake wameachiwa huru. Ila adhabu iko pale pale aliyotoa mjumbe wangu. Atashenya kuni za kijiji kama adhabu ya wanakijiji. Mnasemaje wanakijiji?
Ndio.